Atakayehujumu miradi ya umeme inayoendelea katika eneo la chemichemi za maji Olkaria huko Naivasha atashtakiwa kwa kuhujumu miradi ya serikali. Huku serikali ikianza ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme cha Olkaria, kampuni ya KenGen imewaahidi wakazi wa eneo hilo mgao wa nafasi za kazi na biashara. Kulingana na kamishna msaidizi wa kaunti ya Naivasha Fred Masengila, mradi huu utafaidi nchi nzima kwa kuzalisha mamia ya kazi kwa wananchi.
Ajiri kufanya hii kazi ni kazi kidogo tu. Ni kueleza Kelly uko na nafasi ngapi? 20 za watu wa Kamere na Shana wapi? Tunaita nyinyi mkutano, tupatieni watu 10 hapa. Mnatupatia. Basi ni hivyo. Si muko na chief hapa, chief anafanya baraza. So Kelly, so that we tusafishe jina yako na KenGen. Kwa sababu hawa watu wanakupaka matope bure. I think work with huyu madam. Madam, wakati wana employ, wewe ita watu, fanya baraza, wakupatia watu 10. Mara hivyo. Sawa? Sio ni sawa? Kuanzia leo sitaki kusikia mtu yeyote awe ni nani amesimamisha mradi wa serikali. Nitakamata yeye na nimpeleke kotini.
Miaka hizi zingine juzi juzi KenGen walikuwa wanaajiri casuals wenyewe kama KenGen, lakini ilifika juzi juzi no, it's not subcontracting, we contracted labor, tukapatiana labor, tukapatia labor contractor, na our labor contractor ako ground, inaitwa Uniscope Constructors, Uniscope I don't know, Uniscope Holdings or something like that. Na ni makosa kusema watu wa Kamere hawajawahi ajiriwa kwa hii casuals. Niko na records kwa ofisi. Kwa hiyo Uniscope contractor, chenye huwa tunafanya tuna divide, tunapatiana percentage mzuri. Na Uniscope contractor kwa sababu ni ya KenGen, hatujapatia Kamere percentage kubwa ama Masaini percentage kubwa, ama tunagawa fairly. Hiyo ni casual za Uniscope. Kazi sasa tufungue, tusifunge kazi. Kazi zote ambazo zitakuja zitakuwa translated kwa ofisi yetu.
2013 hapo